Kwa pamoja.
Wewe unaamini Mungu ni watatu?
Ah, mimi siamini Mungu ni watatu.
Kwako unaamini Mungu ni wangapi?
Mungu ni mmoja tu.
Na Yesu?
Yesu pia ni mmoja.
So hakuna Mungu Mwana, Roho na Baba.
Yeah, kuna Mungu Mwana, Roho, hivyo.
Sasa ndo nakuuliza Mungu ni watatu au mmoja?
Watatu.
So bado unaamini Mungu ni watatu?
Yeah.
Kwa hivyo Yesu ni Yesu
Mungu ni wa kwanza, Mungu Mwana na Roho. Sasa Mungu ni wa kwanza, Mwana alafu Roho. Yeah.
So wote wako pamoja ama wako divided?
Wako pamoja.
Yaani kama hii moja ikikufa, hii ingine ita exist bila hiyo ingine.
Yeah, ita exist. Hii ingine ita, yeah.
Okay. So wewe unaona tangu kanisa ifike Afrika tumesaidika kivipi?
Kanisa ifika Afrika. Saenda ucheze. Kanisa kufika Afrika, sisi tumefaidika. Ya kuna watu wenye hawakuwa wanamjua Mungu, lakini saa hii vile kanisa zilikuja zikakuwa encourage watu, sasa hii watu wanamjua Mungu kupitia kwa hizo makanisa.
Mungu ni nani?
Mungu ni hiyo ni ngumu kidogo.
Si watu wamemjua Mungu, wewe umemjua. Sasa Mungu ni nani?
Mungu wa hiyo ni ngumu.
Okay, ni skip hiyo. So tangu kanisa zifike Afrika, umesema watu wamesoma neno, wamejua Mungu. Wewe unaona tuna kwenye ulimwengu iko kulingana na vile unaiangalia, tunaenda pahali pazuri ama inaenda kuwa vibaya?
Watu ndio wanaharibu ulimwengu, lakini ulimwengu iko tu sawa. Ni sisi wenyewe tunaiharibu kwa binadamu.
Sasa unaona kuuliza, au binadamu tunaelekea mahali pazuri tangu Ukristo ikuje, tunaelekea pahali pazuri ama pahali pabaya kama binadamu?
Kwa vile inaenda si kuzuri, hatuelekei pazuri.
Kwa nini?
Juu saa hii mambo ni mengi. Watu wamejiingiza kwa vitu mingi, vitu mbalimbali. Yeah.
So wewe unafikiria ni kwa sababu hawajui Mungu ni nani? Ama fikira zako ni gani?
Wanamjua Mungu ni nani, wanamjua, lakini sasa kuendana na sasa na mipango ya Mungu ndio ngumu.
Sasa okay, kwa sasa hivi nataka tujibu swali moja afu niende. Mungu ni nani? Nataka tuulize huyo. Nakuja, endelea kufikiri. Nakuuliza. Mambo dada, niko kwako. Kuja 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 kidogo. Wewe Mkristo au Muislamu?
Mimi ni Mkristo.
Wewe ni Mkristo. Umeokoka? Umebatizwa?
Sijabatizwa.
Unaenda kanisa gani?
Pefa.
Pefa. Ni kanisa gani hizi zote inaweza peleka watu mbinguni?
Kwa hizi kanisa zenye naweza kupeleka mbinguni, sioni, kwa sababu saa hii sasa watu wote pastors washirika bado tumechanganyika tu, wabaya wabaya. Saa hii kanisa zote zimeharibika.
Nini imeharibu kanisa?
Kanisa imeharibika na kupitia mambo mbalimbali, maongo, maunabii ya uongo, mambo kama hayo.
Okay, Mungu ni nani? Okay, wewe unaamini Mungu?
Mimi namwamini Mungu.
Unaamini yupo?
Yupo.
Yupo wapi?
Hewani.
Hapa tu. Okay. Mungu anataka tuishi aje?
Mungu anataka tuishi kwa upendo na amani.
Hiyo amani na upendo iko?
Haipo.
Kwa nini?
Tuko na chuki mingi sana.
Ndio nakuuliza, nani ameleta hii chuki?
Binadamu sasa
Wewe unajua, mimi sijui.
Kwa hii chuki kwanza Nini, nchi yetu ya Kenya imekuwa na chuki mingi sana, alafu sasa ikaanza kuingia mpaka kwa makanisa na pia kwa familia. Saa chuki imeanza kukua hivi.
Umesoma Biblia?
Ndio.
Okay. Biblia imeandikwa na nani?
Biblia imeandikwa na
Bro, kidogo tunakuuliza. Ama wewe hutaki?
Imeandikwa na
Sawa.
Imeandikwa na King
King James.
King James.
Yeye ndiye ameandika. Amepata ujumbe kutoka kwa Mungu ama alijiandikia tu mwenyewe?
Alipata ujumbe kutoka kwa Mungu.
Wewe unajuaje?
Eh,
We are good. Tuko sawa? Sawa. Sasa Mungu ni nani?
Mungu ni neighbor yako.
So Mungu ni neighbor, Mungu ni wewe. So hayuko pale tena. Nasema
Yupo, lakini tuko pamoja.
Tuko pamoja naye. So tunafuata maagizo yake.
Hapana.
So sisi ni Mungu lakini hatupendi kufuata maagizo. Sawa. Bro, uko salama? You speak English? Zote zote, si ndio? Biblia kuna vitabu ngapi?
66, inalingana. Na Catholic iko na more, but yetu iko na 60.